Naibu wa Rais William Ruto ametahadharisha Wakenya dhidi ya kuyumbishwa na wanasiasa ambao lengo lao kuu ni kuwagawanya wananchi. Ruto alisema hayo katika kaunti za Samburu na Uasin Gishu ambapo aliwataka Wakenya waishi kama jamii moja na kupuuza wito wa viongozi wa kisiasa wanaochochea uhasama baina ya jamii. Gladys Mungai na taarifa kamili kuhusu wikendi iliyosheheni siasa tupu.
Naibu wa Rais William Ruto leo alikuwa katika kaunti za Samburu na Uasin Gishu ambako alikariri miito ya Wakenya kudumisha umoja. Ruto akiwatahadharisha wanasiasa dhidi ya kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila na kuwataka kuwasilisha mawazo yao ya kimaendeleo bila chuki.
The purpose of God in giving us different cultures and different traditions and different communities is so that we can be stronger celebrating our diversity.
Viongozi walioandamana na naibu wa rais walikosoa mapendekezo ya mpango wa maridhiano wa BBI yaliyoko kwenye mswada wa marekebisho ya katiba, wakisema yalitayarishwa kwa pupa na yatasababisha maeneo yenye idadi ndogo ya watu kupoteza mgao wa pesa za maendeleo.
We should not allow negative politics to use our different communities and cultures and different traditions to divide us.
Please let us refocus our priorities on the people of Kenya and their needs, not the needs of leaders as we seek for positions. Because we have time. We have the rest of our future to make laws, to change constitutions, but our children's time in school is limited.
Mchunguze, kwa sababu katika zile maneno ya boundaries pia ya constituency mnaweza poteza ile constituency tuliwadonatia, kwa sababu kama tutaenda na idadi ya wingi wa watu peke yake, basi nyinyi idadi yenu haiwezi tosha nyinyi kupata hizo constituencies ambazo hata mko nazo sahihi. Ndio maana tunasema lazima wale wako na idadi ya watu wengi wawakilishwe, lakini pia wale wako na idadi ya watu wachache na ukubwa wa ardhi, maslahi yao pia iangaliwe.
Kwingineko, kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula amekosoa pendekezo la makamishna wa tume ya IEBC kuteuliwa na vyama vya kisiasa, akisema hatua hiyo itavuruga uhuru wa tume ya IEBC.
That if you are a competitor in the electoral process of Kenya, you cannot and you will not decide who your referee will be. Teams don't choose referees. Chebukati is a referee, allow him to do his job.
Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.